Jana mwezi wa Ramadhani umeanza, kwa hiyo kanuni zetu hatutaweza kukutana kama ilivyo ada. Kwa hivyo nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, anayesimamia Sera, Bunge na Uratibu, awasilishe hoja ya kutengua kanuni.
Kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili na ya 4, Bunge linakutana hadi saa 7 mchana na kusitishwa mpaka saa 11 jioni, na baada ya hapo Bunge huendelea kukaa mpaka saa 1:45 usiku ambapo Spika husitisha shughuli na kuliahirisha hadi siku nyingine. Na kwa kuwa mkutano wa saba wa Bunge umeanza leo wakati waumini wa dini ya Kiislamu tayari walishaanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo katika kipindi hicho cha mfungo hutakiwa kuswali na kufuturu kila siku ifikapo saa 12:30 jioni. Na kwa kuwa ili kuliwezesha Bunge kutekeleza shughuli zake zilizopangwa kikamilifu na kwa wakati huo huo kuwawezesha waheshimiwa wabunge ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu kuswali na kufuturu kwa wakati mwafaka kwa mujibu wa taratibu za dini yao, na vile vile kutoa muda wa kutosha kwa shughuli za Bunge zilizopangwa, kamati ya uongozi iliyokaa jana tarehe 4 Aprili 2022 ilikubali kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 34 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za Bunge zitenguliwe. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa shughuli za Bunge wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani: moja, kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili ambayo inaelekeza kwamba Bunge litakutana hadi saa 7 mchana ambapo Spika atasitisha shughuli yoyote itakayokuwa inafanyika hadi saa 11 jioni itenguliwe, na badala yake Bunge linapositishwa saa 7 mchana lirejee saa 10 alasiri badala ya saa 11 jioni. Na mbili, kanuni ya 34 kanuni ndogo ya 4 ambayo inaelekeza kwamba Bunge litaendelea kukaa hadi saa 1:45 usiku ambapo Spika atasitisha shughuli na kuliahirisha hadi kesho yake itenguliwe, na badala yake Bunge liahirishwe ifikapo saa 12 jioni. Utaratibu huu utatumika katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya mfungo huo kukamilika Bunge litarejea katika utaratibu wake.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono. Na sasa kwa utaratibu wa kanuni yetu ya 92 nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ya kutengua kanuni waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda. Waheshimiwa wabunge, baada ya kutengua kanuni hii na mimi kuwahoji, maanake hoja hii imepita. Kwa hivyo Bunge tutakuwa tukikutana saa 3 asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana, lakini tutarejea saa 10 kamili jioni ama alasiri mpaka saa 12 jioni, na utaratibu ule wetu wa kawaida utarejea baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha. Kwa muktadha huo, siku ya leo, kwa sababu nafahamu kwa utaratibu wetu wa kikanuni, ili hoja iweze kusomwa hapa mbele, hasa hizi za makadirio ya mapato na matumizi, lazima iwe imewekwa mezani ndio ije isomwe. Leo imewekwa hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hivyo kesho ndio tutaanza nayo ili wabunge waweze kujua nini kilichowekwa hapa mbele. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, naahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.